Kamati tendaji ya Baraza la Wanawake Chadema BAWACHA imekutana jijini Mwanza Mei 18, 2021 kwa ajili ya kufanya uchaguzi wa viongozi wa ngazi mbalimbali, ambapo imemchagua Catherine Ruge kuwa katibu mkuu wa BAWACHA akiwa na kura 34. Nafasi ya pili imechukuliwa na Esther Daffi mwenye kura 23 na Asia Msangi ana kura 8. Nuru Ndosi amechaguliwa kuwa naibu katibu mkuu BAWACHA akiwa na kura 36. Nafasi ya pili imechukuliwa na Brenda Jonas mwenye kura 23 na Emma Boki ana kura 15. Aisha Machano ameteuliwa kuwa mratibu wa uenezi BAWACHA Taifa akiwa na kura 36 na nafasi ya pili imechukuliwa na Husna Said mwenye kura 23.
Sasa ninachukua nafasi hii sasa niwatangazie matokeo ya uchaguzi wetu tulioufanya. Na nitaanza na nafasi ya mratibu wa uenezi BAWACHA. Mnakumbuka tulipiga mara ya kwanza kura, lakini hatukupata zaidi ya nusu. Kwa hiyo tukarudia. Baada ya marudio hayo sasa matokeo yetu ni kama ifuatavyo. Kura zilizopigwa ni 63 na kura zilizoharibika ni 4. Kwa hiyo kura halali ni 59. Na matokeo yake ni kama ifuatavyo. Husna Amri Saidi amepata kura 23 ambayo ni asilimia 39. Aisha Machano Ame amepata kura 36 ambayo ni asilimia 61. Kwa hiyo aliyeshinda ni Asha Machano Ame. Alafu tunakuja kwenye nafasi ya naibu katibu BAWACHA Zanzibar. Mgombea alikuwa ni mmoja tu, anaitwa Bahati Chumu Haji. Kura zilizopigwa ni 65, amepata kura za ndio 60 na kura za hapana 5. Kwa hiyo amepata 92.3. Kwa hiyo namtangaza Bahati Chumu Haji kwamba ndio ameshinda nafasi ya naibu katibu BAWACHA Zanzibar. Tunakuja nafasi ya naibu katibu BAWACHA Taifa Bara, walikuwepo hawa watatu. Tunaye Emma Theobald Boki amepata kura 15 ambayo ni asilimia 23.1. Tunaye Brenda Rupia Jonas amepata kura 17 ambayo ni asilimia 26.2. Na tunaye Nuru Elias Ndosi ambaye amepata kura 33 ambayo ni asilimia 51. Kwa hiyo namtangaza Nuru Elias Ndosi kwamba ndio ameshinda katika nafasi hiyo. Tunakuja nafasi ya katibu mkuu BAWACHA Taifa, kura zilizopigwa ni 65. Asia Daudi Msangi kapata kura 8 ambayo ni asilimia 12.3. Esther Cyprian Daffi kura 23 ambayo ni asilimia 35.4, na Catherine Nyakao Ruge amepata kura 34 ambayo ni asilimia 52.3. Kwa hiyo namtangaza Catherine Nyakao Ruge kwamba ndio ameshinda nafasi hii. Waheshimiwa wajumbe, nirudie tena kuwashukuru sana kwa kazi kubwa tulioifanya. Tumeikamilisha kwa amani na kwa haki, na nishukuru secretariat waliofanya kazi kubwa sana kuturatibu, na nisisahau kumshukuru naibu katibu mkuu Bara Kigaila pamoja na timu yake yote kwa kazi kubwa walioifanya. Na niwashukuru wagombea wote kwa kutukusanya hapa sisi leo kwa hii kazi kubwa tunayoifanya.
Wanawake, Kwanza kabisa naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kwa kutujalia kufanikisha zoezi letu la uchaguzi. Lakini pia napenda kwa heshima kubwa kuwashukuru wajumbe wa kamati tendaji kwa kuniamini na kunichagua kwenda kuwa mtendaji mkuu wa baraza letu la wanawake. Naomba niwaahidi ushirikiano kwa kuwa natambua mlikuwa na mikakati mbalimbali ya kwenda kulijenga baraza. Nitashirikiana na ninyi ili kwa pamoja twende tukajenge baraza imara. Nitakwenda kuhakikisha nasimamia utekelezaji wa mipango ya ninyi kamati tendaji ambao mmetupa ridhaa ya kuongoza baraza hili kwa hiki kipindi kilichosalia.